Mama, kwa mganga mwenyewe si ndo hapa? Na mganga mwenyewe si ndo huyu hapa?
Sawa, umepatia hapa ndo kwa mganga mwenyewe, lakini huku ni mbali mwanangu. Wewe umepajuaje kama mimi huku nimefika?
Mama, nishakwambia macho yangu na ubongo wangu ni mrefu kuliko mtu wa kawaida. Na wewe mganga, huo uchawi wako huo hautoweza kunizuru mimi, bali huo uchawi wako huo ndio unaweza kuwatafutia wanawake mabwana na kuwapa mimba.
Mimi sina uchawi, mimi nina tiba. Mama yako alikuja hapa, unanielewa? Alipokuja hapa mama yako nikamwambia kabisa, bwana huyu mtoto atibiwe apone. Akaniambia huyu mtoto muue.
Mganga ishia hapo hapo.
Umeelewa? Kaniambia muue.
Wewe ishia, unanigeuka. Baada ya kunitisha humu ndani kilingeni kwako siku ile ukasema mimi mtoto wangu ni muue mwenyewe, leo unakuja kusema mimi ndo nilisema mtoto wangu afe.
Amna, mimi sijakutisha. Sijakutisha, wewe mwenyewe ndio umesema bwana huyu mtoto afe kwa sababu akiangalia ndugu zangu wanakufa. Kwa hiyo sasa hivi tena
Shi.
Sitaki kugombana na wewe mganga, na wiki hii moja ya kuishi. Ijumaa inayokuja unafariki dunia.
uwezo ukanipa wiki moja kwa sababu wewe sio Mungu.
Ndio ushakufa tayari.
Siwezi kufa kwa staili hiyo.
Kazi imekushinda na unakufa.
Hakuna kitu kama hicho.
Unajua.
Hapa hichi kilinge sio kilinge cha mchezo mchezo. Hichi kilinge cha kizuanda bana. Kilinge sio cha kukabidhiwa mfuko, hichi kimekuja mwenyewe tu na Mwenyezi Mungu. Kanishushia tu vitu kama hivi na kunyoosheni watu kama nyinyi. Nafanya masiara. Mimi nang'oa meno bila ganzi bwana. Wewe unafanya masiara. Wewe unaona vitu hivi. Sasa hizi mnarudi rudi tena mnaletana letana. Vitu vishaanza kukolea tena hivyo. Mnaletana letana tu hapa. Toka bana.
Umesahau nini? Umesahau nini kwangu? Eh? Yule si umemwona ni bora zaidi kuliko mimi? Eh? Umesahau nini? Nimekulisha, nimekuvisha mpaka kwenye yako kwa ajili yangu mimi. Hivi ni kweli kunifanyia mimi hivi? Na rafiki yangu kipenzi? Kweli? Kumbe ubebeki, yani ubebeki kabisa jamani. Mungu wangu. Naomba tu uondoke. Yaani naomba tena uondoke.
Mpenzi, tafadhali nahisi umenipa nafasi ya kuzungumza mpenzi wangu, nisikilize. Ni kitu gani ambacho nataka nikueleze mke wangu? Unajua, cha kwanza mimi sikufanya makusudi, na laiti kama ningejua labda mama rafiki na yule wala ni yasingetokea haya yote mpenzi wangu. Na kumbuka mpenzi wangu kwamba wewe ni kila kitu katika maisha yangu. Najua nimekukosea sana mpenzi wangu, yaani nimekukosea mno, lakini sistahili hii adhabu unaonipa. Wewe ndio kila kitu katika maisha yangu mpenzi wangu, katika kiangazi, masika, mpenzi wangu. Tafadhali mpenzi, naomba urudishe moyo wako. Mbona unifanya hivi lakini mpenzi? Najua mpenzi wangu, huku ni kuteleza tu mpenzi wangu, na kuteleza mpenzi wangu si kuanguka mpenzi. Kwa hiyo mimi ni binadamu kama binadamu wengine, nastahili msamaha, nastahili kusamehewa mpenzi wangu. Kwa nini usinipe nafasi ya pili mpenzi? Najua nimekukosea, lakini ilikuwa ni kama bahati mbaya tu mpenzi wangu. Tafadhali naomba nafasi ya pili.
We.
Sitarudia tena mpenzi wangu. Naomba unisamehe mpenzi.
Hivi kuna siku hata bahati inakuwa mbaya?
Tafadhali.
Umedhamiria. It means kama usingejua yule sio rafiki yangu, ulitakiwa uendelee naye tu.
Hapana mpenzi.
Nimekukosea nini mimi katika maisha yako? Tangia nimekujua wewe, familia yako, ndugu zako, marafiki zako, wote wananitegemea mimi. Napigana. Nafanya kila aina Ili wewe ukae vizuri. Angalia saizi unavyopendeza. Kwa mimi nakupendezesha ili wenzangu wakuchukue, si ndio? Tena kwa yule mlugaluga yule. We baba we, we baba we.
Mpenzi, najua nimekukosea sana, lakini mpenzi wangu, unajua kwamba haikuwa dhamira yangu, wala yule si mimi mpenzi wangu, ni shetani kanipitia mpenzi.
Kweli kabisa yule shetani amekupitia ukaenda naye mpaka pale, si ndio?
Kwa sababu
Si ndio?
mpenzi, sina maana hiyo mpenzi wangu, najua tizama
Leo nimekukuta, sitaki kusikia, naona kwanza unanichanganya. Sitaki kusikia chochote. Leo nimekukuta, it means nisingekuta ungekuwa unaendelea. Si ndio? Sasa yule nimekukuta naye, kuna wengine wangapi ambao sijawahi kukutana nao na bado unaendelea nao?
mpenzi,
We baba ubebeki. Haubebeki na sitaki kusikia chochote kuhusu wewe.
lakini mpenzi, nakupenda mpenzi wangu, mbona unafanya hivi mpenzi?
Kusanya hizi mbalika zako. Sitaki. Mimi sikupendi, sitaki. We, wewe, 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 rudi kule ulipotoka.
Sasa mimi nitaenda wapi? Nitaishi wapi mpenzi wangu? Mbona unanifanyia hivi? Lakini tafadhali usinisikilize mpenzi.
Sitaki, sikutaki. Ah.
Tafadhali naomba unipe nafasi ya pili mpenzi wangu, nakupenda, nakupenda mpenzi, tafadhali
Sitaki. Kwani sinaje na maisha yangu? Nenda, nenda uli uko huko. Sitaki. Ah.
mpenzi. Lakini ungeni
Sitaki, sitaki. Nenda, nenda. Yule sio maana. Unataka nini tena kwangu? Ah. Ah, jamani, wanaume sio mkoje? Mungu. Jamani, naumia moyo wangu.
Mimi nimekuita
Ndio.
kuhusiana na Abasi. Abasi alichonifanyia kwa kweli sijapenda kabisa, kimeniumiza sana. Abasi wa kutoka mimi wa kunichanganya mimi na rafiki yangu, rafiki yangu ambaye ni zaidi ya ndugu wa damu.
Unamaanisha nini kusema amewachanganya?
Nadhani hujanielewa. Abasi mimi pamoja na rafiki yangu katufanya sisi ni wake zake.
Oh, hapo nimekuelewa. Yaani unamaanisha kwamba amewafanya mmeshare mapenzi wawili nyinyi. Sawa sawa.
Kitu kimeniumiza sana hicho. Abasi yote nilomfanyia, kula yake, vaa yake, huduma zote mpaka huko kwao, na Abasi mimi kunilipa haya, Abasi mimi kunifanyia hivi, kwa kweli nimeumia sana.
Lakini sister, mimi niliwaambia hapa mjini usimkute mwanaume amependeza tu ukamshobokea shobokea. Abasi mimi nimetoka naye kijiji kimoja. Abasi hana utu hata kidogo. Lakini kutokana na wewe uliamua mwenyewe kumpenda, basi huwezi kuingilia mapenzi ya mtu.
Yaani kiukweli kimeniumiza sana. Abasi nimempa thamani kubwa sana kwenye maisha yangu kuliko hata kijana wangu Romis. Abasi nimemthamini, nimemheshimu yani kuliko hata kijana wangu nilomzaa. Na yeye Abasi kunifanyia hivi mimi? Mimi Abasi kunifanyia hivi?
Sawa. Sasa katika kuniita kwako wewe hapa una maamuzi gani?
Nataka kufahamu kwa na Abasi. Nataka nikutane na wazazi wake.
Oh, hiyo imeisha hiyo. Abasi mimi nimetoka naye kijiji kimoja. Kwake napafahamu, yeye kwangu anapafahamu. Kama maamuzi yako ni hayo kwenda kupajua kwa Abasi, basi imeisha, umefika kwa Abasi.
Tashukuru sana.
Siku zote wanasemaga mahindi humuotea mtu aliyokuwa hana meno. Hivi kuishi anakuishi Abasi, kuvaa anavyovaa basi. Hivi bahati ile ningeipata mimi nafikiri ningeichezea kama anavyoichezea yeye.
Kila mtu ana akili yake, lakini akili hizo Abasi hana. Yeye kachezea shilingi kwenye tundu la choo na tayari kashaidumkiza. Sasa asubiri matokeo.
Linda, awali ya yote msiba ndio ushapita, ila kwa ninachokikumbuka bibia huyu alikuwa na ratiba ya kuingia kwenye ndoa. Sasa hivi hili swala lishapita la msiba. Huyu bibie vipi? Ili swala lake linaendaje?
Dada, hilo swala la ndoa halipo hapa.
Hivi unajua kipindi cha dada yupo, alikubali amuozeshe mwanae kwa ajili ya aibu. Dada haikutoka rohoni, imetoka mdomoni. Kwa ajili ya aibu ya huyu mtoto tu alivyokuwa anamwaibisha na muuza gengi. Na ndio maana dada yangu akaona bora haitoe ile aibu, aamue kumuozesha huyu.
Kwa mama mdogo, si umenielewa? Tena sitaki mwanaume wangu kumuita muuza genge, yule ndio mkwe wako. Si umenielewa? Tena koma.
Wewe mtoto unanikomesha mimi. Dada unamwona huyu?
Anita, mama mdogo, hamna faida ya kiburi. Kiburi siku zote kinaleta hasara, sawa? Alafu hata mimi mwenyewe nikikuangalia Anita, wewe bado mdogo. Shule ni sehemu sahihi kwako. Kwa nini usiende kuongeza elimu yako afu ndo baadaye ukaifikiria hiyo ndoa?
Sasa mama mdogo, mimi sielewi shule. Naenda kufanya nini? Nampotezea gharama zake za bure. Kwa hiyo mimi nishaamua maamuzi yangu ya kuolewa, utake usitake utaniozesha. Sasa kama hutaki kuniozesha, mimi naondoka hapa nyumbani. Naenda kukaa naye hivyo hivyo.
Anita,
Wewe Anita wewe. Unamwona dada alikuwa mjeuri mtoto jamani. Mimi nimemshinda. Hebu hata baba dada mwenyewe angekuwepo bora. Yaani unafikiri nitamweza mimi huyu?
Mama,
niambie mwana.
huyo Anita kwa anakokwenda anaenda kugongwa na gari. Kwa hiyo andaeni msiba, kwa sababu mlango wake wa uhai ushafungwa na mlango wake wa kifo upo wazi. Kwa hiyo andaeni tu msiba, muandae majani, muandae mkeka, kila kitu muandae na jeneza. Anaenda kugongwa.
Mosi rafiki yangu, yaani mpaka naona haya kiukweli. Uso wangu umejaa na aibu, uso wangu umelemewa na aibu. Tafikiri vile dafu limetoka kwenye mkole wake. Samehe sana rafiki yangu, mimi sikujua kama yule ni shemeji. Ningejua nisingefanya hivyo. Naomba nisamehe sana Mosi.
Yaani nashangaa unajijia hofu ya bure tu kwa kweli. Mbona nishakusamehe muda mrefu? Kwa sababu hauna kosa, haukumfahamu. Ila mwenye kosa ni mimi. Niko na mtu muda mrefu lakini hujawahi kumjua. Mwenye kosa ni mimi, kwa usijali. Sema nini? Hili jambo nimeamua nilibadilisha kabisa. Nimelimaliza mazima. Kwa watu kuja kurudia tena usijali.
Umeamua kulimalizaje? Sijakuelewa.
Nimeamua kuachana naye. Shida yake si kuhangaika na wanawake wengine. Nimwache aende akatafuta maisha anayotaka. Lakini sio kwangu. Unanijua, nikimpenda mtu nikiweka hapa, namuweka. Akiniumiza, nikipata kidonda, huwa sigeuki nyuma. Namwacha aende na maisha yake. Kwa hiyo kalitaka, nimwache aende, sitaki tena.
Lakini Mosi, wewe ulikuwa umefanya uamuzi mgumu sana.
Sio mgumu. Ni sahihi. Sasa hizi kuna maradhi mengi sana. Nikisema niendelee kumkumbatia, ataniua. Leo nimemjua yuko kwako. Kwa watu ambao siwajui, inakuwaje? Anafanya kuyafanya mengi na mazito. Mtu ambaye namlea kwenye kila kitu na abebeki kwenye chochote. Bado endelea kumkumbatia ile hali nimemkuta. Hapana, haiwezi kutokea. Mwache aende akalitafute alilotaka.
Nimekuelewa Mosi rafiki yangu. Naomba nisamehe sana. Nisamehe ndugu yangu. Wewe ni zaidi ya ndugu yangu. Tunashirikiana mambo mengi sana.
Usijali, ondoa shaka. Ila nachotaka kukupa ushauri. Acha ya maisha, hayafai. Badilika.
Maradhi ni mengi sana kwa sasa hivi. Yule mtoto wako utamwacha na nani ukidondoka sasa hivi? Kumbuka umempata ukiwa mdogo. Amekuwa. Yule ni kama rafiki yako sasa hizi na yeye. Kila kitu anakutegemea wewe mama. Wewe unapita na hizi harakati. Unakuwaje? Acha hayo mambo yapite. Focus na maisha. Jaribu kutafuta sehemu ambayo utapata kisenti cha kukulisha, kufanyia kila kitu unachokitaka. Lakini sio haya mambo yana mwisho.
Kuanzia leo mimi naachana kabisa na hizi habari za wanaume. Naachana kabisa na hizi habari, yani sitaki hata kusikia. Bora nitafute kazi ya kufanya. Mwisho wa siku nitakuja kujikuta natembea mpaka na baba yangu mzazi. Na nilivyokuwa simjui. Mimi siwezi, hapana kwa kweli. Lucy, usicheke rafiki yangu, mimi siwezi, sitaki kabisa hizo kazi. Nimeacha kabisa. Acha nitafute kijikazi, nitakuwa najiingizia hata pesa kidogo na mwanangu atafurahi.